Top 10 marketable courses in Kenya. Course number 1, Medicine and Surgery. Kazi ambayo utafanya baada ya kufanya hiyo kozi ya Medicine and Surgery ni kama general doctor, surgeon ama public health officer. Kuna baadhi ya chuo ama vyuo ambavyo vinapeana masomo ambayo yatakuwezesha kuwa daktari ambaye ni mzoefu wa kazi kwenye hii taaluma ya medicine and surgery. Moja yao ni University of Nairobi. Course number 2 ni Information Technology, yani IT. Baadhi ya kazi ambazo utapata ni cyber security analyst. Kazi nyingine ni network engineer, lakini pia software developer. Hiyo pia utaipata kwenye chuo ya JKUAT. Kosi ya tatu ni engineering. Baadhi ya kazi ni kama vile civil, electrical, mechanical na pia software. Hiyo pia utapata masomo ambayo ni mazuri kwenye chuo kikuu cha Dedan Kimathi University. Kosi ya nne ni nursing clinical medicine. Baadhi ya kazi ni kama nurse, clinical officer, health educator, ambapo pia utapata masomo mazuri kwenye taasisi ambayo ni KMTC, yani Kenya Medical Training Colleges. Kosi ya tano ni Business Financing and Accounting. Baadhi ya kazi ni kama financial analyst, financial auditor, or you can start your own business and also accountant. Hiyo pia utasomea katika chuo cha Strathmore University. Kosi ya sita ni Digital Marketing and E-commerce. Baadhi ya kazi ni kama SEO specialist, social media manager, digital marketer, ambapo pia utapata mafunzo mazuri kwenye chuo cha Zetech University. Kosi ya saba ni law. Baadhi ya kazi ni kama advocate, corporate lawyer, legal officer na baadhi ya kosi zingine. Hiyo pia utaipata kwenye chuo kikuu cha UoN. Kosi ya nane ni Data Science and Artificial Intelligence. Baadhi ya kazi ni kama data scientist, AI engineer ambayo sasa hivi inatumika sana na watu wengi, more especially kwenye mitandao na baadhi ya sehemu zingine. Lakini pia machine learning analyst. Kupata mafunzo mazuri utasomea chuo cha United States International University. Kosi ya tisa ni Mass Media and Communication. Sasa hapa ndipo watu wengi wamekusanyika kwa kufanya vitu tofauti tofauti kwenye sehemu tofauti tofauti, na sio tu kwa redio au kwenye televisheni, lakini pia kama content creator, TikTokers, social media na baadhi ya vitu vingine. Baadhi ya kazi ni kama journalist, yani mwanahabari, content creator, mwana maudhui, lakini pia TV presenter, mwanahabari kwenye televisheni. Kosi ya 10 ambayo pia ni kosi ya mwisho ni Renewable Energy and Environmental Science. Baadhi ya kazi ni kama Renewable Energy Engineer, Environmental Consultant.
Na hizo ni baadhi ya courses ambazo hakika ukifanya utajiwezesha na kujifanikisha kwenye sehemu na ofisi tofauti tofauti hapa Kenya na hata zaidi ya Kenya kwenye kujipa riziki yako ya kila siku. Na hii ni Yona